Kisofa.
Colin Frank Acclaim.
Kikambako.
Eh?
Kikambako.
Kikambako ndo jina lako la mwisho hilo sasa.
Mhehe ya mhehe poli wanasemaga. Wanitaga mhehe poli.
Sema ungejita Kikambako ungekuwa unyama ujue. Ama Best King sijui ni nini hizi miausho.
Ah.
Kweli?
Ah, ubando sio?
Afu za mpira Kikambako.
Alafu unajua mimi natege sana na mpira. Mimi sikiliza, ngoja nikwambie Bigi.
Acclaim wewe. Ehe.
Mimi nimesoma Loyola pale.
Eh.
Loyola, nimesoma Loyola. Unajua Loyola katika shule ambazo ina viwanja vizuri vya mpira, netball, basket, ni watu ambao wako vizuri sana, wameinvest vizuri kwenye sports pale. Mimi nilikuwa full back. Nilikuwa center back, full back.
Kisiki kabisa.
Kisiki. Haki ya Mungu bachi 2020, 2022. Mimi nilikuwa namba 5 ya kueleweka mikoba.
Kama baka fulani hivi.
Mnasema baka. Baka anasubiri, unamjua Cannavaro wewe? Kaka. Zilikuwa zikipigwa hivi. Nilikuwa na mtindo mmoja ikipigwa hivi ndefu naambia acha. Wanajua shaisha. Afu kama napiga hivi nazima.
Afu naanza. Oh, anipanga.
Naanza pembeni. Ah, nakupanga wapi?
Kaka una muonekano wa mpira. Bora hata mimi kidogo muda sana huyu kidogo anza akawa goli namba 9 fulani hivi imepoa.
Ah. Jamani nyewe mtaongea. Tuachie watazamaji.
Semeni nyinyi. Semeni nyinyi.
Tuachie watazamaji.
Mimi na mwanangu hapa na muonekano wa mpira.
Ah, una muonekano wa kikocha mgunda huyu hapa.
Bana, karibu sana kwenye Kisofa mwanangu.
Ah, shukrani sana.
Mimi ni furaha yangu kuwa na wewe hapa. Ilikuwa ni muda mrefu sana nataka kuwa na wewe.
Okay.
Nafikiri labda ilikuwa ni swala la muda tu.
Yeah.
Ilikuwa ni swala la muda. Nilikuwa nakuona unakuja hapa kwenye Transformer na kina Johnny pale.
Transformer. Yeah.
Piga zako mastori, nikasema siku moja nitaongea naye mwanangu.
Sure.
Ni swala la muda na muda umefika sasa tunazungumza.
Yes sir.
Mimi ni shabiki yako kaka.
Mimi pia shabiki yako.
Yani
Mimi nimefuatilia sana.
eti
Sana sana since way back. Mpaka nikajua au sio bongo hapa. Kisa msofa huu na ujinzi nikajua. Sasa niliona picha ya mheshimiwa hapo juu nikasema hapa EFM bwana.
Kwenyewe. Bana, mimi shabiki yako sana. Napenda kile ambacho unakifanya, nafurahia ambacho unakifanya.
Shukrani sana.
Unajua kwa umri wetu sisi tunasema Gen Z wakiwa wanafanya vitu vikubwa inakuwa jambo la heri.
Yeah, sure.
Inabidi zije sura mpya kwenye industry, sio zile zile kila siku.
Yeah.
Anaelewa? Matuzo maneno unachukua mwanangu, hongera.
Shukrani sana.
Kwa muda mfupi sana umeingia kwenye industry ya filamu naweza nikasema.
Yeah.
Unaelewa? Lakini mafanikio yako ni makubwa sana. Unaweza kuzungumza nini juu ya hili?
Cha kwanza wanasemaga God's timing, eh?
Yes.
Yeah, kwa sababu kipindi na haso hamna mtu ambaye alikuwa anaona kwamba udogo anapambana, ila baada ya kunijua watu wamekuja kulifaa hustling zangu za nyuma. Kwa maana imekuwa rahisi hata kuelewa nini ninachokifanya. Kwa wachache ambao hawajui wanahisigi kwamba ni kwa muda mfupi sana, ila mimi nimeanza kufanya muda mrefu. Kwa mfano kwenye filamu mimi nimeanza kufanya sanaa niko la pili shule ya msingi, nicheza ngoma za asili.
Du.
Wanaonijua ambao nimekuwa nao wananijua. Nilikuwa nakatazwa sana nyumbani. Ilikuwa ukitoka shule ile umetoka kucheza ngoma, wanao wanakusema mcheza ngoma huyu, unakataa, mimi sio mcheza ngoma wewe. Kumbe mara ya kwanza wakati naanza sikuwa naona faida yake, you know? Yeah, lakini I can say ni God's timing. Pia Mungu anajua tulipotokea.
Yes.
Kwa hiyo kuna sehemu lazima akwambie mwanangu, mpumzika na wewe hivi hapa unastahili. You understand? Yeah. Kwa God's timing, kupambana, kujua sasa hivi ulimwengu unataka nini. Ukijua tu ulimwengu unataka nini right now, inakuwa rahisi na wewe ku access kuwapa ile, yeah. Sababu walaji hawataki uende hivi. Wanataka uende pale. Yeah. Sababu watu wanataka sasa hivi kuaminishwa kwamba unaweza and everything. Hawataki uanze kuwadavulia vitu vingi. You just go straight kwamba okay, I can do this. Then show that.
Acclaim, wewe ni influencer, unaelewa?
Yeah.
Ni content creator, ni mwigizaji.
Yeah. Yeah.
Sijui kama unaimba, lakini una muonekano wa kuimba pia.
Okay. Okay.
Kama unaimba utakuwa labda unafanya hip hop au unabana pua pia.
Okay.
Hivi vyote unajigawaje hivi?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu mimi nimekulia maisha ambayo nilikuwa najichanganya sana. Kwa hiyo katika hiyo kujichanganya, kipindi nasoma, kipindi niko mdogo, nilikuwa nakutana na watu aina zote. Mimi pia DJ.
Haya, muona sasa tano DJ.
Yeah, advance mimi nimepiga sana ngoma zile, shusha fedi watoto waimbe kule chini. Fanya sana. Haki ya Mungu wewe tafuta mtu ambaye amesoma Loyola bachi yangu mimi atakwambia.
Acha.
Yeah, mimi na jina la Best King limetokana na hivyo. Sababu unaweza kufanya vitu vingi ambavyo yani vitu talent tofauti, alafu naweza nikavifanya Sio kwa hii 100% ila hata 75%.
Mm.
Sasa ogopa sana mtu ambaye ana vipaji almost zaidi ya 6 anaweza kuvifanya vizuri.
Mm.
Yeah. Ni uwezo tu na kujifunza kukaa karibu na watu ambao wanaweza kufanya hivyo vitu na kujikuta anaweza kucombine kufanya vitu hivyo.
Mm. Mm.
Wanasemaga ukikaa karibu na uwaridi utanukia.
Utanukia. Eh.
So yeah, nilikuwa nakaa karibu na watu ambao wanajua jua hivyo hivyo.
Mm.
Yeah.
Kwa namna ambavyo umenieleza, kwa hivyo vyote ambavyo unavifanya, nikikuita GOAT nitakuwa nakosea kwa Gen Z?
Ah, unakuwa hujakosea ila generation yangu naijua bwana.
Eh.
Usinigombanishe na watu.
Watatoa panga.
Ah, tutapanga ya. Ila sio mbaya, nashukuru pia kwa sababu kama mtu anaweza kurecognize what you're doing in such a way ni nzuri pia.
Mm.
Yeah, kwa sababu inanimotivate pia.
Nafahamu pia kuna watu wengi wanawatazama TikTok, unanielewa?
Yeah.
Wanafanya vizuri, labda unawish labda kufika pale ambapo wao wapo. Ni yupi ambaye unatamani kufanya naye kazi siku moja? Unasema huyu nikifanya naye mimi, kiukweli mzee naenda vizuri kabisa.
TikTokers au celebrity?
Yes, TikTokers.
TikTokers wabongo.
Eh.
Wabongo mimi wote natamani kufanya kazi. Wote, hamna hata mmoja ambaye sitamani.
Mm.
Kwa sababu kila mtu ana taste yake, kila mtu ana the way anavyo deliver
Mm.
ile nini tunasema fikra ya kisanaa.
Mm.
Yeah, I can't mention all, ila kuna wachache wanavyo provide their contents ni tofauti. Of course TX nishafanya naye, TX nishafanya naye, nishafanya na Shafi,
Mm. Mm. Mm.
nishafanya na Mwanya, yeah, hao ni some wa watu ambao tuko katika cycle yetu haiko mbali.
Mm. Mm.
Of course hawa comedians wengi cycle yetu mimi na wao ni cycle ambao iko karibu sana, kwamba oi mwanangu kuna hiki hapa tunafanyaje, tuchore, tunachora.
Mm.
Okay, una lini bwana? Oya, na show Arusha, nikirudi uhakika poa, mimi mwenyewe na sini kama 7 wiki ijayo tunaweza tukaua.
Mm.
Kwa ni watu ambao cycle yetu ni haiko mbali sana, ila kwa kutamani kufanya kazi sana sana, kuna baadhi ya content creator na TikTokers wako Nigeria,
Mm. Mm.
some wako Denmark.
Mm.
I wish one day to have ile combinations.
Mm.
I can mention some of the names about we normally talk.
Mm.
Yeah, ila tunatafuta access one day ya kumeet, sio tu kufanya hivi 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 hivi.
Mm. Eh.
I guess this Christmas tunaweza tukafanya kitu cha Christmas gift ya kuwapa thank you mashabiki wa Afrika.
Eh. Yes.
Kuna Crispy Doll, kuna Soft Medit, kuna Purple Speed.
Eh. Eh.
Yeah, hao ni baadhi ya names ambao mimi nakubali sana. Of course hata pia kwenye ile kuna baadhi ya vitu waga navichukuaga afu na vimoderate in a way ambayo nikiweka hivyo watu wanaweza kuficha kwangu kumbe kimetoka kule.
Eh. Eh.
You understand? Yeah. Ila ni wasifu content creator wa Bongo kwa sababu right now imebadilika tena.
Mm.
Zamani ilikuwa kitu TikToker yule kama mshikaji fulani hivi wewe ueleweki, yani muuni, yani vijana fulani hamna kazi za kufanya, you understand?
Eh. Muuni muuni ndo ueleweki. Yes. Yes.
Kwa hiyo kujitahidi kupambana mpaka kubadilisha hiyo dhana sio kitu rahisi.
Mm. Mm.
We understand, we know our societies, eh.
Mm.
Yeah, pia content creator ni watu ambao wanapewa kipaumbele sana katika mabiashara ya watu, makampuni makubwa, you understand, kuliko hata watu wale ambao tunaona wa maana pia, you understand?
Mm. Yes. Kweli. Eh.
Yeah. Kwa hiyo niwapongeze sana and I'm so proud to be one of content creators in Tanzania.
Eh. Mm. Na kwa kauli hiyo mi nitakuwa shahidi namba moja, kwa sababu sasa hivi mmekuwa nyinyi ndo mnafanya sana interviews, yani mnaonekana sana kuliko wasanii, unaelewa?
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, yani hilo mmelipambania, yani hayo ni mafanikio yenu nyinyi, kwa sababu mi hata hapa kwenye kisofa wanakuja sana wachekeshaji, wasanii wachache sana, ma content creator ni wengi sana, unaelewa? Kwa pia imekuwa rahisi pia kuwapata. Nafikiri mnajua nini ambacho mnakihitaji, kwa hiyo hongera kwenu.
Yeah. Thank you so much.
Ukiangalia dashboard yako wewe ya TikTok, ni wapi unafuatiliwa sana tofauti na Tanzania?
Yeah. Nigeria. Yaani katika dashboard yangu mimi kwenye zile 100%, 35 Tanzania, 35 Tanzania, 25 Nigeria.
Mm. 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 Du.
Kuna 10 za South Africa, kuna tatu tatu hapo nyingi nyingi Ghana, nini nini.
Mm. Mm.
Kuna SA kidogo ina kama moja point kadhaa, sababu unajua hizi media hizi platforms waga zinajigawa kwa ukanda, eh.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo unakuta kitu chako hata kama unafanya vizuri huko una numbers wengi East Africa, kitu chako kwenda SA ni ngumu sana, kwa sababu Zimejigawa kwa ukanda.
Mm.
TikTok ya Tanzania, TikTok ya China ni vitu viwili tofauti.
Yes.
TikTok ya Tanzania, TikTok ya Marekani ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa hizi nchi ambazo ni core zinazofanya vizuri kwenye industry, nashukuru Mungu ni sehemu ambapo pia nimewafikia sana mpaka napata access ya kuongea na wale content creators ambao wana numbers nyingi kuliko wote. I mean Africa. Sio kitu rahisi. It means nimeweza kufika sehemu.
Yes.
At least I can say that.
Mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Amirado, ni TikToker mzuri sana, ni content creator mzuri sana.
Okay. Yeah.
Aliwahi kusema na mnukuu, alisema tunashuhudia ndoa nyingi za wapenzi wetu wakiolewa na wanaume zao, ni umaskini tu ndio ambao wanafanya hivi.
Okay. Yeah.
Wewe mzee ushachukuliwa mwanamke na msanii, ilikuwa ni umaskini ama ni umaarufu mwanamke aliutaji?
Okay. Kwanza, speaking of women, mwanamke anahitaji mtu awe kila kitu kwake. Sawa. Unaweza ukawa na 90 ukakosa 10 akaondoka. You understand? Mi kwangu mimi I guess kuna vitu vingi, unaweza ukawa pesa pia, pressure. Wanawake siku hizi hawapendi kuwa na mwanaume ambaye anabidi yani kumtambulisha kwa rafiki yake ajielezee sana. Mkaka fulani hivi mweusi hivi anapita pitaga hapa, anaitwa fulani. Ah, that's guy, yeah, na yani profile yako marafiki zake wawe nayo.
Inajieleza.
Ni wanawake wachache sana ambao wanapenda sana low key, depend sasa labda mtu amekutana naye, wana historia, walikutana shule, they have backgrounds, they have vitu ambavyo viwa connect mpaka kuwa wapenzi. But aina ya wanawake ambao mara nyingi wanadate nao sisi ni wale ambao they want their profile, yani they want profile ambayo ni very, yani ni rahisi kuielezea. Unadate nani? Big Madness. Ah, Kisofa yule. Ah, bwana mshikaji yuko vizuri, you understand? So they just want watu ambao profile zao ni rahisi kuzidescribe, respect ones, akipita na wewe sehemu watu washtuke, you understand? Yeah. Kwa hiyo tunazidiana vitu vichache.
Lakini sasa wanawake hao ni hawaeleweki.
Yeah.
Kuna mmoja aliwahi kusema alikuwa na mwanaume wake anampa kila kitu, yaani kile kitu anachokisema anasikilizwa, anapewa, lakini aliachana naye akaenda kwa Beka Flavour.
Yeah, unajua umesikia hapa nilichokisema, nikwambia mwanamke unaweza ukawa na 90% zote, ukakosa 10 tu akakuacha. They want you to be everything at the same time. Wanataka wewe uwe mwimbaji mzuri, uwe dancer mzuri, inabidi uwe mpishi mzuri, inabidi uwe unajua kutake care, inabidi ujue kuwa unasali, inabidi uwe una mwili mzuri, inabidi uwe unanyoa vizuri, uwe unaongea vizuri, uwe una sura nzuri. They want someone evil, yani ambaye ana kila kitu. Kwa hiyo inakuwa dynamic muda wote kutoka huku kwenda huku kwa sababu ya kitu kidogo ni kitu rahisi sana. Yeah, kwa sababu tumeambiwa ni viumbe dhaifu na tuishi nao kwa akili.
Yes.
Yeah. So ukizielewa hizo maana ndio utaelewa what I'm saying. Yeah.
Tabia moja ya wanawake kubwa ni kuwa na wivu.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Mwanamke wako yeye haoni wivu unavyoshoot na shemeji yako.
Ah, ni kitu cha kawaida. Ni kitu cha kawaida.
Haiwezi kuwa kawaida.
Yaani haiwezi kuwa kawaida ila anaelewa. Yeah, and kuna ile roho ambayo mimi na yeye we plant to each other. We understand each other. You understand? Alafu ni kitu rahisi kwake kuki accept kwa sababu anajua okay, kama sio anilia hivi, kama kitu hajaniambia Collins au Best King, mimi nitamfuata huyu kuliko kukutana, kuliko akute story kwa mtu behind ambaye amjui, ataanzia wapi kumuuliza? You understand? Kwa hiyo hata kama akitaka kufetch for the truth ni rahisi. Oi, nimeona sinifani, mbona sijaelewa? Huyu hajasema, nitakuja huko atasema. You feel me? Yo, so ni swala la kazi and yeye ni mtu ambaye yupo set, anaelewa ni nini tunafanya. You feel me?
Easy.
Easy. Me I've been in relationship ambayo mtu hataki ulike picha ya mtu yoyote, umfollow mtu ajue unaongea naye. Hata ukipita sehemu hivi ukimwangalia mtu tu mmepishana hivi, hata ukifanya hivi
Sawa.
ni sawa. Nishaachana na mtu kwa sababu tulienda Mlimani City, akapita mdada hakuwa mzuri hivyo, nikageuka tu. Sasa sikugeuka kwa sababu nageuka, nilikuwa naangalia namba ya gari ile naifanisha na gari ya nyumbani, akaja nimwangalia mdada, so we just broke up.
Kwako wewe definition ya mtu kafanikiwa. Leo hii nikitaka kusema Vanilla kafanikiwa, wewe definition yako ni ipi?
Definition yangu ni kwamba Ni mtu ambaye anaweza kuwashika mkono watu wengine kwenye jamii. Hiyo ndio level ya kufanikiwa kwangu. Yeah. Kwamba uko vizuri spiritually, you have stability. Hatuongelee hizo basic needs, sijui una gari, una pesa, una nini. Je, una uwezo wa kurudisha ulichokuwa nacho kwenye jamii kwa ukubwa gani, kwa namba gani? Kama una uwezo wa kushika zaidi ya watu 1000 wakati mmoja kuwapa msaada, wewe umefanikiwa. Kuwapaje? Ndio vile kutengeneza ajira, unaandaa kitu ambacho una uhakika zaidi ya familia 200 zitaweza kupata ulaji katika hiko unachokifanya. You understand?
Yeah.
Hiyo ndio level ya kufanikiwa na jamii.
Wewe umefanikiwa?
Bado.
Bado.
Bado kwa kiasi chake. Mimi of course ya na vitu ambavyo nikifanya familia 5, 6, 7
Zinaishi.
Si nimekwambia nimekuja na bodaboda. Ya pale mshikaji ana baba, ana shangazi, ana mjomba nini. Na ananisubiri masaa 4. Kwa hiyo nitakayotoa anaweza kuaccess kwa watu wengi. Sijafanikiwa ila hiko ndio kitu ambacho nakipenda. Yeah, ku make sure kama unampa mtu riziki, unampa riziki kwa kunyooka. Yaani watu ambao wako nyuma yake wanafaidika kutokana na hicho ambacho anakifanya na wewe. You feel me? Yeah.
Kuna watu hapo wanatazama muda huu wanatamani labda kufanya kazi na Best King. Unanielewa? Wamejaribu kukuDM lakini kwa majukumu ambayo unayo muda mwingine huzioni. Au kuna muda pia hiyo account pia hauna nayo wewe peke yako. Kuna mtu mwingine pia anairun. Rate zako zikoje? Mimi nikitaka kufanya tangazo nayo inabidi niwe nimejipangaje? Kwa sababu hapo kuna matangazo, kuna challenge, unanielewa? Kuna filamu. Nafikiri zote ni bei yake tofauti. Zikoje?
Mimi ni mtu ambaye nathamini mchango wa kila mtu mmoja na kila fursa. Nikibahatika kuikuta hivyo. Kwa mara nyingi nimedistribute rate card zangu kutokana na aina ya mtu biashara anaifanya. Mimi naamini kwanza mtu akikufuata kwako wewe sio yeye akupe hela umfanyie. Lengo lake ni kwamba akutafute wewe muweze ku bond, muweze kupata chochote kitu, alafu mlipane. You understand? Sipo kwa ajili, oh, nimelipa tangazo, nimeshoot, nimemaliza, nimeondoka. So rate card zangu mara nyingi nimeziweka in a way kwamba kila mtu mfanya biashara kama anahitaji kufanya kazi na mimi apate amount ambayo yeye itaendana na biashara yake, apate faida na mimi nipate risk. Yeah. Kwa hiyo mimi ina depend na aina ya watu ambao wananifuata. Yeah.
Umefanya kazi na wasanii wengi labda. Nishaona umefanya kazi na Marioo, umefanya kazi pia na Ommy Dimpoz na wengine wengine. Top 5 ya wasanii ambao wanalipa vizuri ni kina nani? Ili na sisi pia tujue, tunataka kufanya challenge hapa ya Vanilla, tujue tunajipangaje.
Of course mara nyingi mi nasemaga kila siku ile sio kulipwa. You understand? Sisi wote ni vijana, sisi wote ni Watanzania. Tunachotakiwa kufanya cha kwanza ni ku make sure tunapeleka mziki wa Tanzania sehemu nyingine. Kama umeona Nigeria wako very strong in cooperation, wanashirikiana sana ku make sure mziki wao unakwenda.
Yes.
Kwa mimi sidhani kama na top 5 ya wasanii bora wanaolipa vizuri, ila mimi na watu ambao nashirikiana nao vizuri sana kwenye ku make sure mziki wao au mziki wa Bongo Flava unaenda Nigeria, unaenda Marekani, unaenda sehemu zote za duniani. Kwa hiyo mimi hao naona ni watu ambao nashirikiana nao sana. Kama ni kulipana sio kulipana, kushikana mikono. Oi mwanangu, leo utakunywa soda? Poa basi bro, hii hapa nipe inabidi to make sure YouTube inafanya vizuri. Yeah. Kwa hiyo obvious we always tunashirikiana, tunashikana mikono, sio kulipwa. Yeah.
Kati yako wewe na Kawina, yupi anapaswa kulipwa pesa nyingi kwenye matangazo kwa vigezo gani?
Okay. Sijajua, kila mtu ana the way ambavyo amejiweka. Yeah. Wewe una mara nyingi sana mimi naamini kwenye content zina define mtu akulipaje. Define kwa sababu wafanyabiashara wengi wanachozingatia ni engagement. Engagement yako wewe na biashara yake. You understand? Mfano mimi hapa sasa hivi nimekaa hapa hivi, mtu anipe biashara mawigi atakuwa ni chizi. Sababu mimi na engagement yangu mimi na ya kwake ni vitu viwili tofauti. You understand? Kwa hiyo sijui yeye engagement yake ikoje, ila mimi kwa engagement yangu niko na rate zangu. Ila kuna sehemu ambazo we are matching. Kwa mfano kwenye let's say hizo Album promotion, sijui EP promotions, hizo zikawa zinafanana. Yeah.
Nimewahi kusikia mahali manyie ma content creator huwa mnapewa nyimbo, mnapewa wimbo yani. Mfano inaweza katoka album labda Only One King, ile album unakuta labda wewe umepewa utu.
Yeah. Yeah.
Hakikisha utu hii inaenda, hii
Inaenda. Yani oa tukienda huko sehemu, hey.
ni utu.
Yeah.
Kizz Daniel ni mshikaji wako ambaye mnafanya kidogo mawasiliano mazuri.
Yeah.
Nikisema mshikaji wako anakuwa anapatia.
So mshikaji wangu hivyo, ila ni mshikaji pia. Si tunaweza kuongea. Yeah.
Tofauti na Kizz, ni yupi mwingine unazungumza naye ambaye unahisi likibutuka sio tena hapa Aklimu tena namzungumzia hapa tena sio huyu tena.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Utakuwa na matresi huko tena mawapi.
I mean, yeah.
Unaelewa? Yupi mwingine ambaye unazungumza naye sasa? Mpo kwenye mazungumzo.
Tunaongea sana, naongea sana na Dalco. Dalco unamjua? Aloimba na Rema Favorite Girl.
Yes.
Yeah, Dalco. Kwa mfano sasa hivi niko naongea na The Ben from Rwanda, naongea na Corey Bello muda mrefu sana.
Kudebelo.
Yeah. A bit nishakuongeaga na Ayla. Ayla kidogo vitu vikawa vingi. Yeah. So mimi sio kama ni watu ambao tunabond sana, ila ni watu ambao wananikumbuka sana kwenye vitu vyao vikitokea, just in case. Yeah, hivyo. Ila na pia ikitokeaga they have, kwa sababu unajua wale wenzetu promotion zao huwaga ni kampuni fulani yenyewe ndo wanataka kuhusika.
Uena
Kwa wanauliza budget, then at the end they just set and they distribute the profit. Kwa hiyo unakuta labda Lado, labda Sony, bana mimi nimetoa nyimbo 5 hizo hapo, nyinyi mtaamua to distribute, ila katika ku distribute 60% za kwangu, 40 za kwenu. Kwa hiyo yeye sasa anasema mimi namhitaji kwa East Africa, namhitaji Best King na mtu fulani wafanye promotion, bei zake waulizeni wenyewe. You feel me? Yeah, so in way hivyo. Kwa hiyo ni watu pia ambao ikitokea majambo yao they pay well. Ni hela fulani hivi ambazo unaweza ukatoka sehemu moja ukaenda sehemu nyingine ukasema ya
Ulishawahi kukata tamaa kwa hiki ambacho unakifanya hivi sasa? Labda.
hapana. Yaani mimi ukiachana na kufanya content kwamba ni content numbers, mimi nafanyaga kwa sababu ni kitu ambacho nimekwambia toka la pili mimi nafanya entertainment.
Unakipenda mcheza ngoma.
Nimecheza ngoma silipwi. Tena hapo unatoa, ilikuwa kila Jumatatu inabidi utoe 200 ya mchango. You understand? Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya muda mrefu, kwa na ninapenda tu yani. Yeah.
Ulishawahi kubaniwa na TikTokers wenzako, labda kuna sehemu unapaswa wewe kupata hiyo riziki, lakini kuna mtu alifika akasema hafai.
Sidhani. Yaani kama nikikutana naye huaga mimi nakuaga muwazi, nakuja nakwambia straight, oh afanye. Oh sio kweli, sio sawa. Ila TikTokers mara nyingi na uzuri sidhani kama hizo zitaweza kutokea kwa sababu kila mtu ana test yake. Kwa hiyo na mtu ukiona mpaka mtu fulani amekuita sehemu fulani, ujue ana option. Is you just you. Yeah, sababu tunatofautiana appearance, provision of hizo materials and such stuff. Ila mimi sijawahi kusikia. Sidhani kama kuna TikTokers Bongo wanafanya kitu kama hicho. Yeah.
Ni msanii gani huwa unapenda kusikiza sana ngoma zake? Yaani wewe muda wote yani unasikiza sana ngoma zake. Nakutia ubaya.
Unanitia ubaya kweli. Of course mimi napenda muziki mzuri. Na mimi nikionaga nyimbo ni kali, siachi kuipost, lazima niandike muziki mzuri. Kwa nyimbo nimeandika muziki mzuri, ujue ngoma kweli. Ila I do love kusikiliza ngoma zote. Mimi napenda mtu ambaye yaani anaumiza kichwa sana kuandika. Yeah, rather than hivyo. Sababu mimi I feel the music ile sana.
Wewe unapenda muziki mzuri.
Napenda muziki. Unajua mimi naweza nikaimba sehemu kivesi cha mtu mpaka nikatukana kwa sababu I feel the
Sasa wewe wimbo upi unaopenda wa Best Nasso?
best enough. Hiyo inahitaji ile mamwada. Mkata mkaa inaitwa mkata mkaa. Title ndio nimeisahau. Sijafukuza kitu na hivyo nimekuta na kata mkaa.
20 pa, 20 pa
Hiyo inahitaji ile nyimbo. Tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya.
unazisikiliza kumbe.
Nazisikiliza.
Hivi kati ya mapenzi na pesa kipi kinakutesa sasa hivi?
Pesa
Mapenzi sio michongo yako.
mapenzi, mapenzi, mapenzi na binti pale sasa hivi. Ile mapenzi 100%. Yaani muda wote tu yeye akikuona tu anaruka. Yeah, so kinachoniumiza sasa hivi ni pesa.
Ila pia naambiwa na marafiki zako pale Loyola ulikuwa vizuri sana darasani she.
Yeah, namshukuru Mungu hivyo. Yaani sema sasa watu akikuona hivi TikToker, ona huyu bana washafeliji huko.
Somo gani ulikuwa unaua sana?
Kiswahili.
Kiswahili.
Nishaongozaga wanaitaga Tahosa.
Tahosa hiyo.
Ni Tahosa ya. Nishaongozaga Kiswahili. Yeah.
Sasa
Kuna wanafunzi namba 1 Tahosa ya.
Basi tumalize.
Yeah.
Hivi sababu za kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili kabla ya uhuru ni zipi? Kabla na baada.
Kabla. Umesema?
Sababu za kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili kabla na baada ya uhuru.
Kabla na baada ya uhuru. Bana, mbona Mungu wangu nataka nisahau tena.
Afu funga na show kabisa.
Mungu wangu, sababu za kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili kabla na baada.
Baada ya uhuru.
Kabla ya uhuru kulikuwa kuna magazeti, ya Kiswahili ambayo ilikuwa yana try kuandika machapisho mbalimbali ya Kiswahili na vitu kama hivyo. Baada ya uhuru, taasisi BAKITA nini, kuna TAKIRUKI, kuna BAKITA, hivyo vyombo vya habari. Kwa mfano ni Radio 1, sijui ile, sijui ni radio nini, kuna yule Oni Sigala waga anatoaga maneno ya Kiswahili kila baada ya muda fulani, labda neno fulani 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 fulani. Kingine kuna hiyo ni kabla ya uhuru kulikuwa kuna majumbe wale na maliwali ambao walikuwa wanatry kudeliver maneno ya Kiswahili, ya Kiingereza na Kiswahili, kwamba wenyewe wale wajumbe na maliwali walikuwa ni kama viongozi ambao wanataka kutengeneza bridge kati ya Waingereza au Wajerumani wa koloni na Waswahili. Kwa hiyo wenyewe walichokuwa wanafanya, walikuwa kuna maneno ya Kiingereza Waswahili hawajui, wakawa wanachukua wanageuza kwa Kiswahili. Wakigeuza kwa Kiswahili, Kiswahili kinapata msamiati, Kiswahili kinapata maneno mapya. You understand? Sijasoma muda lakini vitu hapa umeelewa lakini.
Nakubali. Mathe vipi? Mathe.
Mathe ndugu yangu ya Mungu. Mathe mimi, ngoja nikupe historia yangu ya Mathe. Mathe mimi nilikuwa vizuri sana.
Ikawaje?
Ila form 3, unajua Mathe ni msingi. And hesabu ya form 1 na form 2 ni ya kawaida tofauti.
Yes.
Form 3, form 4 ni tofauti. Mimi form 2, form 3 sikusoma kabisa mwaka mzima. Nikaendelea form 4. Kwa pale nikapoteza msingi wangu wa physics, msingi wa chemistry, msingi wa bio. Kwa hiyo nilipokuja form 4 sikuendelea tena science. Ikabidi niende business. Business sikusoma bookkeeping na commerce, ila nikafaulu vizuri, ikabidi nihamie to arts. Kwa advanced nimesoma HKL. Yeah.
Na una shahada ya kitu gani?
Shahada ya philosophy and ethics.
Bwana, nakushukuru kwa muda wako.
Yeah. Thanks so much.
Asante sana kwa kuja.
I don't know, man.
Muda wowote kaka, hapa ni nyumbani, yani karibu sana, yani hapa, yani muda wowote, yani familia yani.
Ni familia. Familia.
Sasa hapo wana utaratibu wao.
Okay.
Inabidi wewe ndio ufunge show, wewe ndio unakuwa mtangazaji.
Okay.
Mimi si nilifungua nikasema tuko na Frank hapa nini, tukapiga piga ma story nini.
Okay. Sawa.
Wewe ndio ifunge sasa.
Haya, poa. Na ipi hii? Yoyote.
Yoyote, yani wewe chagua tu.
So what up, this was BESTKING. Kama nilivyokuambia leo kwenye Kisofa tulikuwa na Big Badness, tumepiga story kibao kibao kibao. Umejua lifestyle yake, alikuwa vizuri darasani, nimesikia leo, si ndio? So until next time, make sure unatufuatilia Big Kisofa. See ya. Bye.